Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yake wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Bundi huwa anazungumzwa katika mambo mengi sana. Bundi ana uwezo mkubwa wa kuvuta sana harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo wa kuvuta harufu huku mzoga ukiwa mbali ndo sifa kubwa ambayo alionayo bundi. Wengi wanamfahamu bundi kwa mambo mengi, hasa pale yanapokuja mambo ya imani, kumhusisha kiumbe huyu na mambo ya imani. Mimi nilikuwa nimetazama hili kwa kina, nikaanza kufikiria mambo ambayo anayo bundi. Hofu kubwa la watu katika nchi ni pale giza linapoingia, lakini kwa mnyama huyu giza linapoingia ndipo mawindo yake yanaanza rasmi. Bundi huwa anahusishwa sana na imani ya kuto kuogopa mtu wala kuto kutaka kitu chochote, akiwa anakitaka atakipata kwa wakati husika. Lakini kubwa, wengi wasichojua, bundi huzunguka takriban saiko ya robo tatu katika kichwa chake. Hapa nikizungumza akitaka kuangalia nyuma. Mfano, wewe ukitaka kuangalia nyuma si lazima ugeuke, lakini kwa bundi si hivyo, anazungusha tu kichwa chake mpaka nyuma ndipo anaangalia. Lakini kubwa, kiumbe huyu anafanya hivyo kutokana kuwa macho yake hayana uwezo wa kugeuka, ndipo maana akiwa anaangalia hivyo ndivyo anaona zaidi. Panapokuwepo na imani kwa wengi, kuna kundi ambalo huamini bundi ni kiumbe ambaye yupo kwa ajili ya ushirikina. Dhana hii mimi naikataa kabisa. Wengi bundi wanamhusisha katika imani za kishirikina. Panapokuwepo swala la kuamini uchawi, ndipo kiumbe huyu hutokea, au pengine bundi akiwa anakuja katika nyumba ya mtu, ndipo utaanza kusikia jamaa amekuwa mchawi siku hizi. Lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Kauli hii si afiki hata kidogo. Lakini kubwa, utagundua ya kuwa kama kuna sehemu kuna mgonjwa mahututi tu yupo, basi bundi akiwa anakaribia, basi utaambiwa amekuja kumuua kabisa mchawi ambaye aliyemroga. Kauli hujenga na imani hujijenga, lakini bundi ana kabisa ukweli wowote kuhusiana na uchawi wala kutumwa na mchawi. Siku nyingine ufahamu ya kuwa ndege huyo ameumbwa kwa ukubwa wa tofauti sana. Wengi wanakuwa hawaelewi namna alivyoumbwa kiumbe huyo. Mara kadha hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu gizani zaidi Afrika, Ulaya hawana hofu. Na cha mwisho cha kusaidia ni kuwa bundi ndiye ndege pekee katika jamii ya ndege anaweza kupaa bila kutengeneza sauti katika mbawa zake. Mimi ni kuache na hilo la bundi, lakini nimekuja leo kukufahamisha bundi hahusiani na uchawi wala imani za kishirikina. Wewe unayejihusisha na imani hizo, hakika hazifai na wala si rafiki zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian kupitia Mandai TV. This is fact.